Tufungulie milango au tunakubeba wewe.
Milango kibeki wanawake au tunaondoka na wewe?
Wewe si ulimkingia kifua mtoto wako utabeba fungulie mlango.
Tutaondoka sena wewe.
Tunaondoka.
Nimekuwa tenda mimi maskini na watoto 9. Mtu akishakwambia bwana nifulie choo changu kwa bei fulani nitakufulia. Nani kazi yangu utafanya? Naona nguo nizovaa hizi. Sasa tena nimefanya kosa gani? Nishachimba shimo, nishafungua karo, kinyesi iko juu naenda kutoa.
Muulize mzee, yeye mfanyakazi wa manispaa. Muulize.
Mimi na bosi wangu ni spa.
Ah, wewe ulisema mimi nafanya kazi manispaa.
Hiyo tuyaache hayo,
Ah, wewe ulisema mwenyewe mfanyakazi wa manispaa, si ndio?
Tuyaache hayo,
Na pale tulizuia tukakwambia msichimbe.
wala sitaki mimi kwa kosa ya kufua choo bila kibali mwenye nyumba basi.
Muache sana, unajua kule wewe muache.
Hayo mambo madogo tu hayo.
Leo Baraza la Manispaa ya Mjini katika operesheni zake za kila siku tumefika maeneo ya Daraja Bovu kule ambapo kuna mtu mmoja pasi na kufata sheria, taratibu na miongozo ya Baraza la Manispaa ya Mjini alikuwa akitapisha choo pembezoni mwa nyumba yake, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria na hasa katika kipindi hichi cha mvua, lakini pia kipindi ambacho kinasadikiwa kuwa kuna mlipuko wa maradhi ya kipindupindu, ingawa taarifa rasmi ya serikali mpaka sasa haijathibitishwa. Kwa hiyo tuwatake tu wananchi ambao wanaotaka kutapisha choo wafike Baraza la Manispaa ya Mjini, kwa sababu kuna miongozo maalumu ambayo iliyowekwa kwa mujibu wa sheria kwa wale ambao wanaotaka kutapisha choo. Ukihitaji kutapisha choo basi ni bora ukafika katika ofisi zetu na kupewa zile taratibu. Hasa hasa tuna gari maalumu la kufyonza maji, kwa sababu utakapochimba shimo pembezoni mwa nyumba yako katika maeneo ambayo utakaochimba shimo kule kunakuwa kuna pipe za maji safi, maji ya zawa, na pipe nyingine zinakuwa zinavujisha. Kwa hiyo ule uchafu mwingine unakuwa unaingia katika zile pipe za maji na vimelea vile vya maradhi vinaweza vikasababisha mlipuko wa maradhi. Kwa hiyo yule ambaye amechimba lile shimo la karo kwa ajili ya kutapisha choo chake, mpaka sasa amechukuliwa ofisini Baraza la Manispaa ya Mjini na atapandishwa mahakamani au kupigwa faini, na faini yake ni isiyozidi 100,000 ama si chini ya 70,000 au vyovyote vile ambavyo baraza itaamua kutokana na kosa lake. Tuwatake tu wananchi ambao ni wenye tabia ya kufanya, tuwatake wananchi ambao wenye tabia ya kutapisha vyoo kiholela, hilo ni kosa kisheria, na Baraza la Manispaa Mjini halitosita kumchukulia hatua mtu yeyote ambaye mwenye tabia hii.
Kuhusiana na hali za utapishaji wa vyoo katika shehia zetu holela, hii kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu hairuhusiwi. Sawa. Njia stahiki ambazo zinahitajika katika kutapisha vyoo ni kwa kutumia magari yale ya manispaa au yale ya binafsi, lakini magari maalum ambayo yanatumika kwa ajili ya kufyonza choo na kwenda kutupa sehemu ambazo zinastahiki, zimewekwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa hiyo ikitokezea mwananchi yoyote atatapisha choo kinyume na taratibu, basi huyu kwa mujibu wa kanuni na sheria zetu anatakiwa akamatwe na achukuliwe hatua, kwa sababu kitendo cha kufanya vile manake ni miongoni mwa mambo tunasema ni risk factors ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikasababisha maradhi ya mlipuko, na hususan katika kipindi hichi kigumu ambacho tunacho. Tumesikia hapa takwimu za wenzetu wa Wizara ya Afya kutoka juzi, jana, leo Chumbuni zimetoka kesi za uharo mkali takriban watu 30. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ama viashiria vinapelekea hali hizo ndo kama hayo, kwa sababu unatapisha choo bila ya taratibu yoyote, unakuta sometime huyo anayetapisha hana kifaa kinga chochote, pengine katumia mfuko wa plastiki, yani kilokali. Ushaona? Kwa unatapisha, mwisho wa siku kile ndo chanzo cha maradhi.
Unapata weye umeondoka, umeenda pale, umenunua chupa ya juisi, umeigusa, umeirejesha, mwingine kagusa, umeenda. Kwa hiyo inakuwa ule mlipuko tena unaendelea. Kwa hiyo wito kwa wanajamii ni kwamba watu waache tabia hizi, hasa hasa katika kipindi hichi tunachoenda nacho, kwa sababu hali yetu tunaijua wenyewe. Watu wanahara, wengine pia wanapoteza maisha, lakini tukichunguza kwa kina sababu ni hizi. Hahari mtu yoyote pahala popote ikiwa sanitation iko vizuri. Nikisema sanitation maana yake usafi wa mazingira, maji. Yaani ikiwa sanitation nzuri hutosikia habari za uharo. Lakini habari za uharo zikianza kutokezea manake maeneo yetu tunakiri kwamba ni machafu. Hasa Chumbuni. Chumbuni ni katika maeneo ya kimkakati. Yaani Chumbuni tunaita zile ni miongoni mwa shehia hatarishi ambazo kwa namna kubwa, yani kwa kiasi kikubwa sana ni shehia ambazo mara kwa mara zinatokea hiyo milipuko kulingana na nature ya watu wenyewe, lakini pia kulingana na geographical location ambayo iko katika maeneo yale.